Ni official countdown Amplifier on your radio. Leo ni Friday, Millard Ayo ndo huyu, mimi Frida Amani ndo yule pale na vile vidox kama dawa kama sawa.
Ndio.
Na hapa ni mjengoni Clouds FM 104.4 Dodoma, 104.1 pia ni BKB ni Bukoba.
Mhm.
Habari zenu binafsi watu wangu wa BKB, kitambo sana.
Oh yeah.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Alsas, ladha ya Tanzania.
Sawa, Page 1 na Vidonga.
Page 1. Yes.
Mm.
Niliwaambia leo tunaye msanii ambaye anafunga ndoa leo. Ni msanii wa kike ambaye ameamua sasa rasmi aingie kwenye ndoa, na huyu si mwingine bali ni Dyna Nyange.
Mm. Oh yeah.
Dyna Nyange alianza kutupostia picha akionyesha yuko na mtu fulani, yuko penzini na mtu na mzungu.
Mm.
Yeah.
Na leo rasmi kupitia Amplifier Page 1 anatuthibitishia yule jamani raia wa wapi, ishu ya ndoa, sio kuta anafanya video bana.
Mm.
Okay.
Wasanii si unajuana?
Mnajuana eh?
Mm. No, it's a video. Anyway. Mhm.
Dyna.
Ni harusi.
Wow, hongera sana. Ni shemeji yetu Mtanzania kweli?
Hapana, sio Mtanzania, ni nje.
Ni mtu asili ya wapi?
Tushaanza kutafuta details za watu. Ni mtu wa UK. Kuingiza mambo mengi hapo.
Safi, hongera sana bana. Niliona kuna video moja mlikuwa ni mmepiga piga nini ile ambayo uliposti mara ya mwisho.
Ya, ni pre-wedding photoshoot tulifanya. Tumefanya photoshoot na hiyo ni baadhi ya clip.
Hongera sana Dyna. Sisi mimi kama mimi nimefurahi sana binafsi.
Asante mwana, nashukuru. Asante sana. Nashukuru, ni jambo la baraka. Kwa hiyo leo ndo tutafanya wedding, Mungu akitujalia. Naongea na yeye, niko kwenye maandalizi hapa. Najua nitapata nini muda baadaye, ila sasa hivi niko kwenye maandalizi.
Naelewa.
Ila pia sikuwa nahitaji nini, yani sikuwa nahitaji
Ile publicity.
No publicity. Yani nisichotaka official page zimposti ile paa kabisa, uso, sura, sijui nini, ndo nilichotaka, kwa sababu siwezi kucontrol kila kitu. Lakini hata baadhi ya watu ambao nimewaambia wako hapa, I'm happy, lakini sitaki iwe official, yani ile kwa mfano kama picha, mimi na picha za pre-wedding naziposti muda sio mrefu, kama after maybe 15 minutes naziposti, lakini sitaki hiyo kuonekana, kwa sababu sio tu mimi, hata yeye hapendi kabisa. Yani kuna vitu vingine unajua anafanya kwa sababu yangu, lakini sio mtu wa huko kabisa, havimkwazi. Ila mimi pia kwa sababu as you know mimi ni mtu wa private pia sana, kwa kwangu mimi bado navifurahia, lakini sio kwamba yani tukiposti atakasirika, ila hapendi, na kwa sababu na mimi pia ni mtu wa private, basi nimependa kwa sababu hapendi, na mimi nimependa hivyo hivyo.
Wow. Na hata kwenye ile video anaonekana hujamuonesha sana sura. Umri mko sawa?
Hapana, umri hatuko sawa, yeye amenizidi kidogo.
Amepishana kama miaka mingapi hivi ama hiyo haina maana?
Inaweza kuwa na maana kwangu, lakini pia umri, unajua kila mtu anatakiwa utaje, siwezi kumtaja miaka yake. Hata mimi mtoto akiniuliza umri wangu kutaja sina shida. What I can say ni I'm very happy, I'm so grateful and I'm so in love and I'm like, yani I'm just, I don't know, I'm happy. I'm happy. Just people like kama ni watu wanataka kujua I'm very happy and I'm very excited to spend the rest of my life with him.
Very nice.
Ndio maana kunaona kuna EP nimeitoa ime change na kuna nyimbo mbili, My Amen and This Is Love. Yani hizo ukizisikiliza, that is how I feel.
Wow, kwa hiyo ina maana zinaweza zikawa zinahusiana na hiki hiki ambacho kinakutokea.
Ndio sababu mimi nimetoa hizo nyimbo kwa sababu hiyo tu, isindikize siku yangu ya wedding. Ndio maana unaona sija broadcast kokote mpaka sasa hivi, wala sijawatumia watu wa kwenye email mtu yoyote. Na nimetoa hiyo, nimeisubmit tokea tarehe 8, lakini I was very busy on preparation. Sikuwa na muda hata ya kupromote, ila nataka tu zitoke siku ya leo kwa sababu nilikuwa natamani nitumie nyimbo zangu.
Okay. Wow.
Not just a song, a special song.
Safi, hiyo nzuri sana.
Yeah.
Mwingine akiona labda ni kwa sababu ni mtu wa nje, mzungu, umri labda amepishana sana, labda kidogo, akaweza kuhisi labda umefuata hela, au Dyna kafuata hela. Unaweza ukawajibu.
Na wao wafate, kama na wao kuna sehemu za hela za kufuata, mimi nawashauri wafate kwa sababu hela inatafutwa. Kama wao wameona wanatafuta hela wakatafuta hela, lakini kama wanatafuta mapenzi na mtu kuishi naye wajue kutofautisha hivyo vitu, kwa sababu hela watu wengi sana wana hela.
Nimependa hiyo.
Mimi I'm Dyna kama Dyna nakutana na watu wengi, najuana na watu wengi.
Yeah.
Na ukiongelea habari za hela, hela inatafutwa na hela inapendwa, lakini yani sitaki tu kuongea sana, lakini ninachoweza kusema kwamba kila mtu aseme anachojihisi kwamba kwake yeye ni sawa, ila kama wataona ni swala la pesa, na wao mimi nawashauri wakatafute hela, sababu hela ni nzuri.
Kweli. Kwa hiyo sasa hapa mwenza akisema mkaishi nje, ina maana mziki wetu vipi sasa umeisha?
Bila kuwa wawili mnakuwa na makubaliano. Nafikiri yatakuwa makubaliano yangu mimi na yeye, na sidhani kama vitu vyote naweza kuweka public.
Lakini huna mpango wa kusema kwamba ndoa inaweza ikasababisha ukaacha muziki?
Yeah. Muziki ni sehemu ya maisha yangu, sijawahi kufikiria hicho kitu. Kwa hiyo ni swali ambalo unanifanya unanifikirisha, lakini sijawahi kufikiria hicho kitu.
Anaitwa Dyna Nyange, mabibi na mabwana. Muda si mrefu ataenda kuwa Mrs. Mzungu ambaye hajajua kama ataacha muziki, kama ataolewa ama ataendelea nao.
All the best kwa Dyna.
All the best kwa Dyna. Sema
Leo tunasherehekea sana leo. Leo ni SND.
D ndo mzungu sasa.
D ni Dyna.
D ni Dyna. Lakini Dyna mwenyewe mzungu,
Of course. Mbona tuchanganye? Kwa tunaisherehekea leo.
Okay.
Shughuli ya S and D.
Sema vidonga pale ulivyokuwa unamwambia Dyna, mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana unaolewa.
And like, what do you mean?
Yaani nataka nijue kwa nini ufurahi sana?
Hello?
Ndoa ni jambo jema. Kwenye tasnia ya entertainment kukuta watu wanaingia kwenye ndoa, watu wamekuwa wakiwanyoshea vidole kwa sababu wanahisi zinaweza zisidumu. Dyna nimemfahamu muda mrefu, ana binti mkubwa Dyna. Mara mwisho namuoja binti yake alikuwa sijui form 6 au ndo alikuwa anamaliza form 6 kama sikosei.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona namna gani kama mtoto alishakuwa naye. Kilichokuwa kinasubiriwa ndoa. Hajawahi kuongeleka sana kwenye mambo ya ndoa na mahusiano kwenye mitandao. Hatimaye tumekuja kuona pap pap ndoa.
Na amekuwa akijiheshimu muda mrefu sana. So it's only right.
Kwa nimefurahia hilo pia.
Mimi binafsi nimefurahi sana unaolewa.
Yaani mimi ukiniambia hivi.
Sio kwamba amekaa sana hajaolewa, alikuwa apate.
Hiyo kauli haiwezi kukaa sawa hiyo, lakini sawa.
Hizo ni zile kauli unaweza ukazipata pia kama umekaa mahali ambako wanakuchoka. Yaani wameona wewe ni mzigo kila wakati na nini. So ikifika time binafsi bwana tumefurahi hatimaye unaolewa.
Ila
Au hatimaye unaoa.
Hatimaye. Noma sana.
Noma sana. Sawa.
Lakini all the best kwake.
Oh yeah.
Yeah.
All the best kwa Dyna.
Yeah.
Hii ni official countdown ya Amplifier, mwenye gari namba T 2626 unaitwa Clouds FM Mjengoni, na hili ni kusanyiko la jioni zetu.
Si ndio? Oh yeah.
Yes.